Roho Mtakatifu. Tunapoamua kujisalimisha, ndipo yeye anajidhihirisha tabia zake zinakuwa ndani yetu, zinatokeza ndani yetu. Ndipo sasa yale matunda mengine yote yanapoonekana, sababu yeye mwenyewe anajidhihirisha ndani yetu. Kwa hiyo lazima tukuze matunda ya Roho na kumruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ndiyo tabia ya Kristo mwenyewe jinsi alivyo. Huko nyuma mtu alipokuwa akikukosea ulikuwa lazima umrudishie ngangari, jino kwa jino. Na kauli fulani huko nyuma zishatokea za kisiasa, walitoka katika Biblia, katika Agano la Zamani, mtu akikosea lazima afanyaziwiwe vile vile. Lakini Yesu anakuja na tofauti. Mtu akipiga shavu la kwanza, geuzie na pili. Hakuwa na maana umgeuzie shavu la pili, lakini kwa maana ni kwamba tusilipishe. Wabarikini wanaowalaani. Mtu anakulaani, anasema ubariki. Sameheni, wapendeni adui zenu. Ndivyo Yesu alikuwa anafanya, na ndizo matendo, matunda ya Roho jinsi yalivyo, yote ndivyo yalivyo, na ndivyo vazi la utakatifu katika ukamilifu wake linavyokamilika. Vazi, matunda ya Roho ndiyo vazi kamili la utakatifu. Kutokusamehe peke yake kunaweza kufanya usiingie mbinguni. Yesu hayuko mbali, yuko karibu sana.
Amen.
Tunapoishi kwa kuenenda katika Roho, tunapata ushindi juu ya dhambi na tamaa. Enendeni katika Roho wala hamtazitimiza kamwe. Neno ameweka kamwe kwamba haiwezekani kabisa uende katika Roho na bado wewe huwezi kutimiza tamaa za mwili. Paulo anasema haiwezekani kamwe. Neno kamwe. Kuna wengine fulani ilikuwa hivyo sasa. Hatujawahi kuona wachungaji vijana. Inawezekana vipi wewe mchungaji kijana alafu wewe mchungaji? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo wanaamini kwamba kijana hawezi kuwa
mchungaji.
Haiwezekani mtu akaishi bila kutenda dhambi. Biblia inasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Waebrania 12:14. Utakatifu inawezekana.
Amen.
Roho Mtakatifu nafasi.
Amina.
Nilikuwa na somo hili kwa muda mrefu sana ambalo Roho Mtakatifu aliniagiza niweze